Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. It's a new day, yes, leo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2019. I hope uko poa kabisa wewe mtazamaji wa Rick Media. Kwa wale ambao hawajawa wanafamilia wa Rick Media bana, mimi nazidi kuwasisitizia kwamba usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini kisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa unapata zile update zote, notification kwa kila kitu ambacho tunakuwa tunakiposti kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia kwenye social media unaweza kutucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unapatikana kwa jina moja tu la Rick Media. Na leo kwenye E-Trending tumekusogezea orodha ya wasanii ambao wameshawahi kuwa na bifu na Diamond Platnumz. Kuna watu ambao wanasema kwamba huwezi kutusua bila kupitia changamoto, bila kugombana na watu. Na wanasema pia muziki bila beef huwa hauendi. Siko peke yangu by the way, niko na
Yes, Rama yo, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Of course, kama hujabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification, bonyeza pale. Pia kama hujasubscribe, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuwa more updated zaidi, ama nini? Yes, iko hivyo.
Yes, as I told you kwamba leo tumekusogezea listi ya wasanii ambao walishawahi kuwa na bifu na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kuwa hapa alipo leo amepitia vitu vingi sana, migogoro ya hapa na pale. Kuna watu ambao wamegombana nao kwenye issue nzima ya muziki, lakini pia kuna wale ambao wamegombana nao kwa issue nyingine ya mapenzi. Unajua, so hiyo ilikuwa ni safari ya Diamond Platnumz kutoka alipokuwepo huko nyuma, kutoka kuwa Nasib Abdul mpaka leo hii kuwa Diamond Platnumz. Na listi yetu ya leo tunaanza na Shetta. Tunafahamu kwamba Shetta na Diamond Platnumz walikuwa ni watu wa karibu sana. Rama, mimi siongopi kuhusu hili.
Yeah, sure. Watu wengi wanasema kwamba ukitaka ufanikiwe lazima upishane pishane na baadhi ya watu, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wakakukwamisha wewe kwenye kuelekea ndoto zako. Kwa hiyo kwenye kufanikiwa kuna watu ambao lazima upingane nao tu, hivyo tu, iko hivyo. Wanasema kwamba Shetta kuna vitu ambavyo viko behind ambavyo vilisababisha ugomvi wake pamoja na Diamond Platnumz.
Alafu Shetta ashafanya ngoma na Diamond, right?
Yeah, alishafanya.
Yes, eh?
Alishafanya ngoma Wadanganye inaitwa.
Na pia Shetta nidanganye, yes.
Nidanganye si wadanganye. Yeah.
Lakini pia Shetta alishawahi kusema kwamba kutoboa kwake kimataifa mpaka kupata ile collab na KC, sawa, na KC, Diamond alikuwa nyuma ya pazia ambaye alisababisha pia, kwa sababu Diamond alikuwa tayari ameshapita kwenye ile njia zile za kufika katika level hiyo, right?
Yeah. Njia zile. Yeah.
Okay, so kitu gani ambacho Diamond na Shetta walizinguana zaidi?
Si kwa kweli kuna kitu ambacho behind wanasema kwamba Chibu alipita na mke wa Shetta Kenya. Ni vitu ambavyo vinaongelewa na baadhi ya watu kwamba Chibu alibook nini Kenya pale, akawa amedrop, alikuwa na safari zake za South Africa, kwa akawa amedrop Kenya na mke wa Shetta, ukizingatia naye alikuwa hapo mazingira yale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaongeleka hivyo, lakini japo wao wenyewe hawajaviweka wazi. Of course Shetta tulifanya naye interview, ilikuwa kwenye uzinduzi wa Juice Kingdom pale. Tulifanya naye interview na tulimuuliza kuhusu ile comment ambayo alicomment kwenye page ya Diamond baada ya Diamond kukutana live na baba yake siku ile kwenye ufunguzi wa blog ya Tanani ya Wasafi pale. Yes, ni kitu ambacho Shetta alijibu kwamba mimi nafurahia maisha ya Diamond kuona ameelewana na mzazi wake, so that's why mimi nilifurahia nika comments pale, lakini mimi na Diamond hatuna tofauti. Ndivyo ambavyo alivyojibu.
Lakini pia Shetta nakumbuka alisema kwamba utofauti wake na Diamond, yani kutoonekana pamoja, ni kutokana na majukumu kuzidi. Shetta na mtoto, na Shetta ndo alianza kuwa na mtoto, si ndio?
Yeah.
So alisema kwamba majukumu yalikuwa mengi sana, so wakawa tayari watu ambao wanafikiria vitu viwili tofauti kibiashara zaidi, ikawafanya kila mtu aende na njia yake.
Yeah.
Lakini pia issue ya Shetta ndo ikaisha kinamna hiyo, mpaka sasa tunaona Shetta anaenda kufanya interview Wasafi TV nini, so it means kwamba inawezekana kwamba tayari washikaji wakawa wana solve mambo yao. Lakini pia Nay wa Mitego na Diamond Platnumz, naye kuna ngoma alishaandika andika ambazo zinasadikia kwamba zilikuwa zinamtupia madongo Diamond Platnumz, kitu ambacho kimetajwa pia kwamba kati yao kuna tofauti, kwa sababu Nay na Diamond Platnumz walikuwa ni watu wa karibu sana, wamefanya ngoma mbili, muziki gani na nini na ya mapenzi au pesa, sawa.
Na mapenzi pesa.
So ukaribu wa Nay wa Mitego na Diamond Platnumz kutofautiana sana ilipelekea pia wawili yao kuonekana kwamba kuna shida ambayo ilitokea.
Lakini pia ukizingatia kwamba ufanyaji kazi wa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego of course siku zote kazi zake nyingi anakuwa anawapondaga baadhi ya wasanii. Kwa hiyo kumzungumzia Diamond kwenye ngoma mimi naona ni kawaida, kwa sababu Nay ndo muziki wake siku zote of course uko hivyo. Ila nakumbuka alimchimbaga beat dogo mmoja, alimwimba Dada Neema, huyo anamuita Eskide, akamwambia dogo nitakupiga mitama, sina matani na watoto.
Yes, kile.
Hatari sana. Kwa hiyo of course beef la Diamond na Nay haijulikani ni nini, lakini inavyoonekana kama vile kuna tatizo katikati kwa sababu ya kibiashara, kwa sababu haiwezekani tu ghafla tu mazoea yamepotea, ule ukaribu umepotea ghafla tu, ni kitu ambacho hakiwezekani, unajua?
La kibiashara. Yes.
Yeah.
Lakini pia Diamond Platnumz alishatajwa kuwa na tofauti na Bob Junior, right? Mtu ambaye nenda kamwambie imetoka kwake, yani muziki wa Diamond umeanza pale kwa Bob Junior.
Yeah. Yeah.
Baadaye akaja kuwa na utofauti, Bob Junior akasema kwamba jamaa mkumbuki tena na nini, ametoboa na sahau alipotoka, maneno mengi akana anaongea Bob Junior interviews mbalimbali, na Diamond Platnumz pia alireact, lakini at the end of the day tunaona Diamond Platnumz akayarudi na Bob Junior na sasa hivi ako sawa, na inasadikiwa kwamba kuna mkono mpya ambao unakuja kati ya Bob Junior na Diamond Platnumz. So bifu yao design kama vile ambavyo, yani design kama ilipotea kidesign hiyo, lakini wawili hawa walikuwa kwenye tofauti.
Yeah. Afu unajua hii ngoma ambayo inasemekana kwamba mkono wa Diamond na Bob Junior kitambo umeanza kuzungumziwa.
Yeah.
Nakumbuka last time mimi nimeenda studio pale kwa Bob Junior Magomeni.
Yes.
Yeah, kwenye zile story story nini, akawa na akamake na hiyo story kwamba hey bana, unajua kazi yangu mpya hii na logo Chibu kubwa sana, najua itaenda sana nini. So ni kazi ambayo imeanza kuzungumziwa muda mrefu sana, lakini kimya, hatuoni kuachiwa na nini na nini. Sasa sijajua na nyie hapa imekaje, lakini so far tofauti zao zimeisha. Hapo mwanzo walikuwa na tofauti hivyo. Yes.
Lakini pia msanii mwingine ambaye alishatajwa kuwa na bifu na Diamond Platnumz ni Nahreel, ambaye sasa hivi wote wako chini ya manager mmoja, right?
Yeah.
Sallam SK ambaye ana manage sasa hivi na Vikenzo, lakini pia Diamond yuko managed na Sallam SK.
Na Salam, yeah.
Kikubwa zaidi ambacho kiliweka utofauti kati yao ni issue ile ngoma ya Nana ambayo Nahreel ndo aliifanya.
Yeah.
Nahreel anasema kwamba logo yake ilitolewa. Diamond Platnumz alipewa project akaenda kutoa logo. So logo ile Nahreel on the beat ilitolewa, ukisikiliza ile ngoma haina hiyo logo. So ni sababu mojawapo ambayo inasemekana kwamba ileta utofauti kati yao.
Unajua masuala ya Diamond Platnumz kuremove vitu hivi bana, sio mara moja.
Lakini umelipwa hela yako mzee, kwa lazima uweke malogo logo yako.
Yeah, lakini sio mara moja. Hata kama, lakini sometimes inakuwaga ile picha nzuri pia. Unakumbuka pia hata kwenye ngoma ya The One ya Diamond Platnumz alifanya na ule mshikaji ambaye anaitwa King D. Yes, jamaa anadai kwamba alitolewa kwenye verse, lakini haijulikani kwamba mkataba ulikuwaje. I don't know mkataba ulikuwaje yani.
Alafu limeisha tu.
Limeisha tu titi.
Diamond kaachia inama basi na issue imepotea.
Na ile issue imepotea hivyo, lakini jamaa alilalamika sana maana akatolewa kwenye verse. Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo.
Lakini pia msanii mwingine ambaye alishatajwa kuwa na beef na Diamond Platnumz ni Q-Boy, yes, Q-Boy msafi alikuwa anamvalisha Diamond Platnumz, akaingia naye kwenye muziki pia, it's like that.
Yes, Cube Boy msafi.
Lakini baadaye inasadikia kwamba kuna kitu Q-Boy kosa lilifanya, mpaka juzi Q-Boy analia mpaka leo hii, yani anataka kurudi Wasafi, lakini ndio hivyo Diamond Platnumz design kama vile kamfungia vioo. Lakini sababu kubwa alitaja kwamba jamaa alitumia su gari ya Zari, sijui kitu kama hicho.
Yes, Zari, yeah.
So kwao wakaona kwamba sio poa ukifanyia matukio kwa mwisho wa siku inakuwaje. Lakini pia kuna uwezekano pia kuna shida ambayo iko nyuma ambayo sisi hatuifahamu zaidi. Unajua inawezekana sababu ndogo ndio ikatajwa, ila kuna kubwa ambayo iko ndani, iko nyuma ya pazia ambayo wao wanaifahamu kwa nini wamegombana.
Yeah. Unajua swala la uvaaji sasa hivi Diamond Platnumz amedrop sana.
Wewe unasema amedrop au tunasema amedrop?
Na amedrop hivyo.
Sababu unasema wewe,
Mimi pamoja na wengine, hata mashabiki wengine wa WCB wanajua hilo kwamba Diamond sasa hivi kwenye uvaaji amedrop.
mimi sijasema. Mimi naona fresh. Mimi naona amna, mimi naona fresh tu.
Tofauti na mwanzo. Unaona ni fresh.
Mimi naona fresh, anavaa poa tu.
Lakini kinamna moja nyingine ka drop.
Wewe unataka avaje?
Kuna ule uvaaji. Angalia kipindi ambacho Q-Boy alikuwa pale.
Ngoja Diamond na Kendrick Lamar anavaa vizuri.
Diamond na Kendrick. Unajua Diamond anavaa, ila Kendrick naye pia anavaa. Unajua kuna kitu kimoja ambacho wenzetu sisi wamejizoesha. Hata akiamka hapa akipiga pensi lake na mvesti kaondoka kaenda zake kwenye mishe zake fresh.
Diamond amejifunza vitu vingi mzee. Wewe ruti zako ni Manzese, Buguruni, Kariakoo, Msimbazi, umemaliza. Umeelewa? Yeye ameshafanya hivyo vyote unavyojua, kuvaa vizuri ameshavaa, kila kitu kakifanya, kashafanya kila aina starehe. Pengine ameamua tu kuwa simple sasa hivi maisha yake yaendelee. Kwani nini bana? Baby si yupo?
Anyways, huyu jamaa ana utimu kweli.
Tanasha si yupo?
Ana utimu kweli.
Tanasha si yupo anamvisha. Kama Tanasha akasema umependeza, kuna nini tena kingine?
Anyways, lakini chanzo cha kugombana kwa Diamond na Q-Boy inadaiwa kwamba Zari alikuwa amedrop hapa Bongo 2 plus 255 Bongo Tanzania, na gari yake ile Range akawa amekabidhiwa nani, Q-Boy, kwa ajili ya kwenda kuirekebisha kwa sababu ilidaiwa kuna tatizo kidogo maeneo ya Afrika sana pale. Sasa baada ya kufika pale, kuna mshikaji mmoja pale alipigia picha na nini, baadaye ikawa imesambaa. Kwa hiyo Issue nzima ikawa imedrop kwa nani? Kwa Q-Boy, kwamba Q-Boy inakuaje?
Na huwa brand.
Mbona gari inapigiwa picha, unaua brand, vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo uongozi Babu Tale, kina Salamu wale, kina Mkubwa wakawa wamemtuliza Q-Boy, inabidi upate sasa hivi mapumziko ya muda wa wiki 2 kwa sababu ya kosa ambalo umelifanya. Kwa Q-Boy baada ya kupumzika ile wiki 2 akajiongezea muda, akajiona yeye ndio hivyo ndio hivyo. Basi ndo akawa amejitoa moja kwa moja WCB Wasafi. Na siku ambayo alikuwa amepangiwa kurejea kazini hakuwa amerejea. Kwa hiyo akawa amejitoa kwa mtindo huo hapo. Na mpaka sasa hivi anatamani kurudi ila ajui sasa anaanzaje. Lakini amefanya baadhi ya interview kwa ajili ya kuomba msamaha arudi pale nini, lakini ndo hivyo. Yeah.
Yes, mwingine pia ambaye Diamond aishakuwa na bifu na Wema Sepetu. Mapenzi wakapendana we na nini na nini na nini, mwisho wa siku akaingia kwenye bifu akaanza kurushia na maneno.
Yeah, mapenzi bwana.
Wow, Diamond suni, Diamond unazalisha wanawake. Mara oh.
Yeah.
Bifu kubwa ilikuwa pale Wema Sepetu na Diamond Platnumz, ila mwisho wa siku wakaja kuelewana mpaka sasa hivi Diamond anamuita Wema Sepetu madam.
Yeah, unajua siku zote hauwezi kufika sehemu fulani hivi mpaka baadhi ya watu wakushike mkono au wakutengenezee njia na uweze kufika.
Okay.
Unakumbuka kwamba ukubwa wa Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana umesogezwa na Wema Sepetu.
Yes.
Yes, kwa sababu ya jina la Madam Wema Sepetu. Na baadaye inasemekana kwamba ilitengenezwa yale mapenzi, lakini mwisho siku ikawa kweli. Ikawa kweli, imeenda imerani mzee huku na huku na huku na huku, mwisho siku kutengana ndo vile. Unajua siku zote wawili mkiachana mtatupiana maneno mashiti manini.
Inategemea bana, mbona kiroho safi tunachana tukimtendea maisha yake.
Mara nyingi nauaga hivyo. Wapenda nao wakigombana ni maadui.
Sema wewe labda sawa, wewe sawa, wewe na Diamond nyinyi chama moja.
Yeah.
Wengine mnakuwa
Amna, wapenda nao wakigombana bana ni maadui. Wewe huwezi kuniambia sasa hivi umeachana na mpenzi wako afu mkawa mnaongea peace tu siku hiyo fresh.
mi fresh, tunaongea fresh yani fresh kabisa.
Nyinyi hamkupendana nyinyi.
Nakwambia sasa fresh, afu ana mtu wake nini fresh.
Hamkupendana. Waswahili wanakwambia wapenda nao wakiachana ni maadui. Yaani mkiona mmeachana afu hamjagombana, nyinyi hamkupendana nyinyi. Mlikuwa hapo tu mna have fun. Kwa ndo hivyo. Lakini Diamond na Wema this time wako fresh, wanaongea vizuri nini, japokuwa ndo hivyo walikuwa wamependana mara ya kwanza wakazinguana, likawa bifu, hakuna kusapotiana, maneno ya hapa na pale hivyo. Kwa hiyo Wema ni moja kati ya mtu ambaye hakuwa ameelewana na Diamond kwa muda fulani hivi.
Okay, mwingine pia katika orodha yetu ya leo ni tuseme ni nani huyu? Hamisa. Hamisa mpaka sasa hivi bana.
Hamisa,
Yaani hao ndo mpaka sasa hivi yani. Yaani mtoto kazua mara uchawi, mara nini. Hey.
Bana, mapenzi bwana, asikwambie mtu.
Hamisa kavunja penzi la Zari, sema sema la tupu, balaa tupu.
Bwana,
Yani ile Hamisa na Diamond Platnumz hatupati hata kuliongelea sana kwa sababu inajulikana na mpaka sasa hivi bifu lao lipo wazi wazi.
bwana. Yeah, inajulikana
Hakuna kupost kazi ya mtu, hamna kufanya nini, kila mtu anaendelea na maisha yake.
kwamba
So Hamisa Mobetto ni moja kati ya msanii ambaye ana bifu na Diamond mpaka leo hii, pamoja na kwamba amepata mtoto mmoja anaitwa Dylan. Si ndio?
Pesa matumizi ya mtoto bwana inapelekwa benki. Hamna kuonana, hata zile simu sidhani kama zipo.
Hivi hata ile mtoto akiumwa inakuwaje? Diamond yeye ni kweli?
Mtoto. Simu zipo, simu zitakuwepo.
Si mtoto wewe mwanzo kama mwanao anaumwa rafiki yangu simuone.
Kuonana sasa hapo hiyo ni issue nyingine. Lakini unajua kwamba Hamisa ni alipiga baki za kwenye ile ngoma Jibebe ya Diamond.
Sasa jibebe inategemea
Sasa Jibebe zile I like it ni sauti ya Hamisa ile unajua.
ilirekodiwa lini?
Kwenye kurekodiwa ni kipindi kile, ilikuwa ni birthday, ilikuwa bado, ilikuwa kwenye birthday ya Dylan nafikiri karibu karibu pale.
Issue ya uchawi ilikuwa bado? Basi sasa hivi issue ya uchawi ndio ikaja, issue ya uchawi ndio ikaja
Ikazingua.
ikazingua zaidi.
Bwana, maisha wapenda nao wakiachana, we asikwambie mtu aisee.
Lakini pia bifu lingine ambalo Diamond ashaye kulipitia na anaendelea kulipitia ni Zari ambaye ni baby mama wake. Diamond anagombana na baby mama wake juu sana mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi.
Diamond juzi kaenda amemtoka wewe kwenye block 89 ya Wasafi FM.
Yes.
Yeye kaongea mengi kuhusu Zari, mara kachepuka, mara kafanya nini. Mpaka sasa hivi wana bifu na hawaelewani. Mpaka juzi Zari kawaita Wasafi ni kunguru. Kunguru wachafu kawaita.
Asikwambie mtu.
Umeona? So bifu la Diamond na Zari the Boss Lady bado halijaisha na linaendelea, japokuwa amepata watoto wawili.
Na sijui kama litaisha leo wala kesho, ila tuongee tu kiukweli. Unajua Zari bado anampenda Diamond.
Wewe unasema hivyo?
Hilo liko wazi.
Wewe au yeye kasema?
Hilo liko wazi.
Kwa vipi kati Zari na mtu wake sasa hivi?
Ana mtu hiyo kasema tu. Afu unajua bana siku zote hivi unajua kuna vitu vingine bana huwezi kuvinani yani,
Nyi bwana, nyi wa kuja. Kwa mna wanaume wengine zaidi ya Diamond yo?
Huwezi jua ndani walikuwa wanapeana nini ndugu yangu.
Unakwama wewe. Hebu kwenda.
Hauwezi jua. Wewe unajua walikuwa wanapeana nini wewe?
Unakwama. Haya, ugomvi mwingine ambao Diamond ashawahi kuingia katika mgogoro na mtu mwingine ni Kifesi.
Alikuwa photographer wake mpaka sasa hivi Kifesi anaendelea na maisha yake. Yes, na issue kubwa ilikuwa ni Kifesi kuingilia issue ya Zari. Kifesi alikuwa upande sana wa Zari mpaka kuna siku aliandika ujumbe kwamba Diamond kumpoteza huyu mwanamke, yani unakubali kumpoteza huyu mwanamke mzee, utafeli sana. So inaonekana kwamba aliingilia mipaka ya bosi, bosi akamfire.
Yeah, lakini unajua Kifesi alipumzishwa na yeye, alipumzishwa muda wa mwezi, ilikuwa si mwezi mmoja, ikawa sio mwezi mmoja, miezi miwili, kitu kama hicho.
Bosi alimind.
Alipumzishwa, yeah, ilikuwa ni mwezi mmoja, wiki 4 alipumzishwa, then after zile wiki 4 hakurudi na yeye pia akawa ametokomea moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo
So atakuwa kamisi zile safari za kimataifa zile.
sidhani sasa hivi Lukamba naruka nao.
Kolo kama amefurahi. Kifesi kupumzika.
Na vitu kama hizi hapo. Hatari sana.
Bwana, msanii mwingine ambaye kutaja kuwa na bifu na Diamond Platnumz ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz bana da. Wale walifika mbali mpaka kwa wazazi. Oh, mi baba yako.
Nakumbuka Instagram bwana ilisimama zaidi ya masaa si mangapi, wakitupiana maneno huku na huku, huku na huku. Bwana, yale maneno bwana ilikuwa ni aibu ndugu yangu
Mzee sio poa.
sana.
Yaani
Na chanzo kinasemekana kwamba Mondi ndo alianza kumkataa taratibu taratibu Ommy Dimpoz.
yes.
Na hata ile kolabo ya Davido, yani nani ndo alitakiwa asimamie, yani yeah, Ommy ndo alitakiwa apige naye na nini.
Ommy.
Hata yule naniliu nani huyo alemba naniliu nampenda, ngoma inaitwa nampenda, nani huyo Iyanya, he alitakiwa apige na Ommy, lakini Mondi alizunguka jinsi ambavyo inavyodaiwa, na Mondi akawa anamkataa taratibu taratibu hivyo nini nini.
Yanya una. Yes. Lakini Ommy Dimpoz anasema kwamba lawama alizipeleka kwa manager ambao walimbadilisha Diamond. Kwa Ommy Dimpoz alichokisema kwamba yeye alikuwa poa na Diamond Ommy, lakini managers wakamwambia oh, stay away na nini na nini zile, unajua?
Yeah, na Diamond.
Yes.
Lakini you never know zaidi kuna kitu gani ambacho maybe kiliongezeka zaidi hapo, lakini mwisho wa siku wakawa wamefikia kwenye kutupiana maneno ya kashfa na nini, wazazi na nini.
Mpaka wazazi wakaingia, wengine ushoga.
Of course haikuwa imependeza ya hivyo. Kwa hiyo ni Ommy Dimpoz, yani ugomvi wake uko wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye alishawahi kugombana na Diamond kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini juzi alikuja baada ya kuuma Ommy akasema naomba kila mtu anisamee kama tulipishana na nini na nini na nini hivyo, na Diamond alimposti Ommy Dimpoz kumtakia arecover nini awe poa na nini. So design kama bifu likawa limepungua kidesign, yani wamelimute, kila mtu anaendelea na mishe zake kiroho safi.
Yeah.
Huyu wa mwisho ambaye yupo katika orodha yetu ya leo ndio mpaka leo unaambia ni paka
Na chui. Paka na chui, anasema paka na mbwa.
na panya bana.
Paka na panya.
Paka na panya.
Sio mbwa na paka.
Hasa nani panya pale? Nani panya?
Paka na panya.
Nani panya?
Hapo sijui nani panya. Hapo mimi sijui.
Ni Alikiba na Diamond Platnumz. Hawa jamaa bana da. Hey, hawajawahi kupatana. Yaani since Alikiba amerudi kwenye muziki ni bifu mpaka leo. Yaani hawaelewani kabisa Diamond na Alikiba. Lakini kikubwa ambacho Alikiba anasema verses zake sauti zake zilifutwa kwenye wimbo wa Diamond Platnumz, ndio kisa cha yeye kumind. Japokuwa Diamond alimlazimisha sana Alikiba aingize sauti, Alikiba akajipinda kaingiza sauti, mwisho wa siku ngoma inakuja kutoka sauti za Alikiba hazipo. Alikiba kamind, mimi nilikukatalia ufanye, si bora ufanye mwenyewe. Mimi nilikwambia ufanye mwenyewe ukakataa. Umefuta sauti zangu sawa. Baada ya kufuta sasa inasadikika Diamond akapita njia zile zile za Alikiba. Kwa mtoto akalia koo tena, bifu mpaka leo.
Oh. Asikwambie mtu. Lakini pia inasemekana pia kwamba Alikiba naye alimfuta Mondi kwenye naniliu Single Boy,
Akumfuta, alimkatalia kuingia kwenye collab, sio kwamba alimfuta. Yaani Diamond alikuwa anataka kufanya collab na Alikiba, umeelewa?
ni alimkatalia. Yeah, okay.
Alikiba akasema hii ngoma no, tayari kuna DJD, mimi nakuwekaje hapa mzee? Mondi nakulialia, kalia we, kalia we.
Lakini unajua ni ngoma fulani ambayo ilienda sana.
Yeah, ilienda sana. So it means Diamond kuna kitu alikiona pale.
Yeah.
So alipoona kwamba da blaza kanikatalia, akampiga pini na akapiga na pini, bifu limeendelea, masuala nini na nini na da, si hao jamaa soja lini kupatana.
Alikiona yeye macho matatu. Ona lakini
Ndio tuseme ndo wasanii wakubwa Tanzania ni Diamond na Alikiba.
yeah.
Hilo lina ubishi.
Icon.
Icon. Yes, wamechukua tuzo nyingi kuliko msanii yote hapa Tanzania.
Yeah.
Hao ndo wanaongoza kwa sasa hivi.
Alafu nakumbuka siku moja Ruge akifanyiwa interview kwenye XXL pale Clouds.
Marehemu Ruge.
Marehemu Ruge akifanyiwa interview kwenye XXL pale Clouds, alizungumza kwamba bifu la Alikiba na Diamond yani ni lazima liwepo ili muziki uweze kwenda. Alafu pili, bifu la Diamond na Alikiba yani ni vizuri likawa la biashara, lisio la mambo mengine. Of course yes, likiwa bifu la kibiashara basi kuna usawa wa kuwepo na bifu, lakini kama likiwa ni bifu lingine basi da, ilo bifu mliondoke tu.
Okay.
Yes, hivyo nakumbuka ni vitu ambavyo alivizungumza marehemu Ruge. Na ukizingatia kwenye muziki wa watu wote hawa wawili, kuna nguvu kubwa sana ya Ruge ndio ambayo imewasababisha awepo hapo ambapo leo hapo, of course.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi nakufungia kurasa katika hiyo orodha ya wasanii ambao wapo katika walishawahi kuwa na bifu na Diamond Platnumz, wengine mpaka sasa hivi wapo na bifu na Diamond Platnumz, wanaendelea kukwaruzana kwaruzana, lakini mwisho siku maisha inabidi yaendelee, hatuwezi kupatana na kila mtu, hata mimi mwenyewe kuna watu nina bifu nao. Bana, mimi na sign out bana. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Roma. Hii ni Ricky Media. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ricky Media TZ. I'm out.